Sawa iko na burukeng.
Ukimwita njiwa pori utakuwa umegonga ndipo. Mambo anayofanya yanashtua kweli.
Sasa huu wembe nyinyi mnakatia kucha. Lakini mimi nikikukuta unakatia wembe kucha, mimi na wewe kwa sababu hii chakula yangu. Sasa kwa mfano hii wembe unafanya hivi. Haita mtu kweli kweli.
Tulia mtazamaji, mambo bado.
Huu sio lazima umeze na maji. Huu ni kitu tunaweza kuweka ukameza. Hakuna. Hii nakulaga kilo nzima mzee, mpaka kilo 3 kwa siku. Sasa hii unaniambia hii rahisi kweli kweli.
Kazi yangu ilikuwa ni kumuongeza maji tu, huku njiwa pori akiendelea na mahanjam yake.
Soda ukininunulia huwa namwaga. Natafuta natengeneza chupa kama hii. Na ponda ponda inakuwa wali. Hii ndio wali yangu. Hizi chupa huwa zikikosaga huwa nakonda sana hizi. Tamu kweli kweli.
Hachagui, habagui bingwa huyu. Nami nikashangaa inakuwaje anapokwenda msalani.
Kwenda kujisaidia na mimi hiyo nilifanya test. Baada ya kukua nimemeza hivi vizibo huko Mwanza vingi tu, nikaenda kujisaidia. Nikaangalia. Nikakuta sipitishi vizibo ila napitisha tu kinyesi cha kawaida. Na mimi nikajishangaa.
Jamaa huyu anadai kuwa mzaliwa wa kaunti ya Migori, lakini kutokana na tabu na matatizo aliyokumbana nayo akiwa mtoto, alielekea nchini Tanzania kutafuta riziki baada ya wazazi wake kuaga dunia. Lakini anakiri kuwa kwenye familia aliyozaliwa kuna wale wanaofanya mambo yasiyo ya kawaida.
Babu yangu alikuwa sio mtu wa kawaida. Alikuwa ni mtu wa huko Sumbawanga mbali huko kwa wacha wacha huko. Yeah, lakini sikujua sasa nini alinipea. Sijui nini alinipea kwa sababu sijawahi kuugua tangia niko na miaka 10 mpaka leo. Sijawahi kuugua eti nauguaga tu, yani kuugua, yani kusema eti niende hospitali sijawahi.
Mambo anayofanya basi hatuna budi kuyaweka kwenye kitengo cha kufa kupona. Franklin Macharia, makala ya Kufa Kupona, K24.
Sawa iko na burukeng.
Kufa kupona.